Zangu, maisha yetu ya kila siku ndiyo matendo. Vile namna ambavyo tunaishi ni ujumbe ya yale yaliyomo ndani ya mioyo yetu. Maisha yenye ujumbe mwema ni mahubiri pia kwa mtu ambaye asiyeamini. Asiyeamini, asiye na Biblia, anapokutazama wewe mwana wa Mungu unavyoishi, kwake ni mahubiri pia. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi wazazi na sisi tulio walezi kuhakikisha kwamba tuko imara, lakini pia na kizazi chetu kinapona. Vinginevyo kuna kampeni kubwa sana ya shetani kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu linapotea. Lakini wewe mama, naomba nikupe kazi, kama una mtoto wa kiume, jitahidi sana kumlea ili awe mume mzuri wa mke mtarajiwa baadaye. Vinginevyo nafasi ya baba ndani ya nyumba inapotea, inapotea kwa sababu hata kama yupo anakuwa sio baba. Kumbe Mungu ameweka makusudi pale kwa ajili ya nafasi, ili kuziba nafasi ambayo haiwezi kuzibwa na mama kuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni gharika hizo, ni mito hiyo ambayo inatajwa hapa kwamba mito inapokuja na gharika, nyumba itakuwa imara kwa sababu ipo kwenye msingi wa neno la Mungu. Yapo mafundisho mengi ya ovyo yanayokuja, yapo mengi ya kuharibu, yapo yanayoharibu hata na kuathiri imani yetu. Nguvu ya kanisa inaondoka taratibu kwa baadhi ya watu waliomo ndani ya kanisa, kwa sababu shetani amepata nafasi ya kukaa ndani ya fikra zao, mawazo yao na mioyo yao. Tusikubali, bali Yesu siku zote atawale ndani ya mioyo yetu, atawale hapo. Nimesema maisha ya mtu ndiyo yanayobeba ujumbe kwamba huyu yupo kilomita ngapi kutoka hapo aliposimama kwenda kwa Yesu, ambaye Yesu ndio neno lililo hai. Yupo kilomita ngapi? Yaani maisha yake anayoishi ndio matunda. Na ndio maana ukisoma waraka wa Paulo kwa Wagalatia mlango wa 5 kuanzia mstari wa 19 na kuendelea, anasema matendo, anasema na tunda. Matendo ya mwili ndiyo haya yanatajwa: uasherati, uchawi, uchafu na mambo mengi, shirikina. Lakini anapokuja anasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, self control, kiasi na mengine yanayombeba Yesu Kristo.